الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wekeni vizuri. Wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tukiendelea na darasa yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa kawaida yetu na tulivyosema jana, kwa vile tulivyopokea kutoka kwa wazee wetu, kwa hikma walizokuwa wanazijua wao, na sisi tuna wajibu wa kwenda kwa namna walivyokwenda wao. Leo ndio itakuwa kitamu ya darasa yetu ya mwaka huu, semeni inshallah. Na tumeambizana jana tujeni kwa wingi, kwa maana al-umuru bi khawatimiha, mambo siku zote yanazingatiwa unapofika mwisho. Na alhamdulillah kwa tulichokipata na ishara, darasa itakuwa fupi, lakini mengineyo yataingia kati. Tutasoma kidogo sana kama ada, lakini baada ya hapo tutatabaruku na kumswalia Mtume Muhammad. Tutasoma milango miwili ya Maulidi. Wasila, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia yetu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesoma Qur'ani kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na leo tutamalizia. Lakini tukimaliza basi tupitishe yayo yetu wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Milango miwili, wa kwanza na wa nne tutasimama kiamu. Sawa sawa. Sijui nyewe watu wa picha mtachukuaje, lakini kuna kiamu leo hapo. Tukikaa chini tutasoma Ikhlas 11. Lengo la Ikhlas 11 hizi, kila aliyokuwa kaburini zimfikie. Hatutowataja majina, ila tutampitishia mzee wetu Sheikh Muhammad Ayubu, mlezi wetu, yeye tutalitaja jina lake, lakini wengine wote kila mmoja amefiwa. Basi wakati ule wa kuhitimisha watasema kila ndugu yangu na kila Muislamu mwanamume na mwanamke popote alipo, ikhlasi hizi ziwe ni sababu ya yeye kusamehewa makosa yake. Baada ya hapo tukishahitimisha, basi tutafanya dua ya pamoja kama kawaida, lakini mwisho tutamalizia na Rabbana mfana bima alamtana, kisha tutaondoka. Tuseme ni inshallah. Kwa hiyo natarajia darasa yenye hafla itakuwa fupi. Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu khaliqu kulli shay'in. Ndio Mwenyezi Mungu ndio muumba wa kila kitu. Kama ulikuwa una wasiwasi, basi jua leo Mwenyezi Mungu yeye ndio muumba wa kila kitu. Kila unachokiona, unachokisikia, unachokijua, usichokijua, ili mradi ni kitu, basi muumba wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka matendo yako.
Mpaka vile unavyovifanya. Aliumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ndo muumba wa kila kitu. Mpaka nyumba hii Mungu ndo kaiumba. Shati ulolivaa Mwenyezi Mungu ndo kaumba. Hayo yote yanaingia katika nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ni muumba mpaka wa matendo yetu. Tunafanya nini? Kile tunachokifanya Mwenyezi Mungu ndo anakifanya. Sawa sawa. Allahu khalaqakum wama ta'maluna, Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyie na ameviumba mnavyovifanya. Hayo maneno yake mwenyewe. Kasema kule watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bishiqqil anfus. Alafu wayakhluqu ma la ta'lamun. Allah, naona Mungu alikuwa fasaha hapa. Alikuwa anazungumzia wanyama, anaongea na Waarabu wakina Saidina Abubakar na wengineo kwamba amekuumbieni wanyama, kaanzia mbali, walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Hii ndio sasa walkhaila, ile ya mwanzo dishi lilicheza, lakini yenyewe ndio hiyo. Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina. Allah wa yakhluqu ma la ta'lamun. Hasa walkhaila, Mungu ameumba farasi, walbighala ameumba punda na nyumbu, walhamira na hawa punda hawa amewaumba litarkabuha ili muwapande. Wa yakhluqu ma la ta'lamuna, na anaendelea kuumba msivyovijua, na anaendelea kuumba kwamba hivi sasa Mwenyezi Mungu anaumba vingine sisi hatuvijui. Unajua manake hapa alikuwa anamwambia Saidina Abubakar, Saidina Umar, Huzaifa ibn al-Yamani, Abu Huraira, Muaz bin Jabal, Bilal bin Rabah, Khalid ibn al-Walid, wale watu waliomzunguka nani? Mtume Muhammad, Anas bin Malik yule na wengineo na wanawake zao, kwamba Mwenyezi Mungu kakuumbieni hawa wanyama ili sawa, ili muwapande. Kwa hiyo hapo issue ni kuumbiwa kwa ajili ya, sawa, wameumbwa kwa ajili wawatumie kama usafiri. Sasa tazama Qur'ani inavyoeleza habari za mbali. Sasa wayakhluqu ma la ta'lam, kama issue ni usafiri na kupata vichukuzi basi anaendelea kuumba ambavyo nyinyi akina Saidina Abubakar hamvijui. Ni nini hasa? Magari, mameli, mandege. Saidina Abubakar ukimwambia habari ya Toyota hajui wakati ule kwamba kulikuwa kutakuja Fuso, Scania, alikuwa Basi hata watu wa nyuma kidogo walikuwa hawajui kama kuna gari inaitwa Fuso. Watu wa miaka 40 walikuwa wanajua kama kutakuja Fuso, Scania. Lakini wayakhluqu, na wewe kuna vitu vinakuja mbele uvijui. Wayakhluqu, hii ni fi'lun mudhari'un litajaddudi listimrari, yani hivi sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kuumba usivyovijua wewe katika ishu ya usafiri. Kwa kuna treni inakwenda kasi, wayakhluqu ma la ta'lamun, kuna ingine itakuja zaidi hiyo. Kuna basi la mwendo kasi, wayakhluqu ma la ta'lamun, itakuja basi zaidi ya hilo unaoliona hapo.
Wewe kwa unajua kama kuna pikipiki inaitwa Boxer. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Hii ndio Qur'an. Kwa hiyo Allahu khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ni muumba wa kila kitu, kila unachokiona basi chochote ujue muumba wake ni nani. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, naye juu ya kila kitu ndo mlinzi. Kila kitu kinalindwa na nani? Basi mpaka wewe unalindwa na Allah. Huyo aliyomweka akulinde naye analindwa pia na Allah. Wewe kuna mlinzi umemweka, naye analindwa na Allah. Katika nchi kwamba Mungu ndio muumba wa kila kitu, kuna jambo moja la ndani lilitokea, sio vibaya kulieleza. Kuna madhehebu katika mambo ya al-mu'taqadat. Mu'taqadat ni moja katika misingi ya dini, wanaita usulu dini, mambo ya tauhidi. Pia kuna madhehebu yake, kama vile kwenye fiqhi kuna madhehebu, huyu Shafi'i, huyu Ahmadi, huyu Maliki, huyu Hanbali, huyu hadha, katika madhehebu ya kinini, ya kifiqhi. Basi pia katika tauhidi kuna madhehebu yake, Ash'ariyya, umeelewa? Kuna Mu'tazila na wengineo. Ukisoma utaona. Tatizo letu hatutaki kusoma. Dhahiria, kuna watu wanaitwa Dhahiria, Ash'ariyya, Almaturidia. Hayo ni madhehebu ya nini? Ya kitauhidi, mambo ya usulu din. Sasa kuna dhehebu moja linaitwa Al-Mu'tazila. Al-Mu'tazila. Na sasa zamani fikra zake hapo katikati zilikuwa zimefichika kidogo, lakini sasa hivi kwa sababu tumeingia katika ulimwengu wa faudha. Ulimwengu wa faudha ni ulimwengu wa vurugu. Basi sasa hivi fikra za kimu'tazila pia zimeanza kuibuka upya. Ukisoma unaweza ukawa unazungumza na mtu unamjua kabisa huyu fikra zake ni za kimu'tazila katika hili, huyu katika hili hiki anachokisema fikra zake ni al-Maturidiyya, huyu ni al-Ash'ariyya. Mmenielewa? Sina haja ya kuzungumza hayo na kutia hamu tu upende kunizoea tuwe pamoja. Tunavyo vitu vingi sana vya kusaidiana katika upande huu, japokuwa kwa waliopita sio vingi kwetu, lakini al-a'waru inda al-umyani as-sayyid, huo ni ukweli. Chongo kwa wasiona kabisa ndio bwana mkubwa. Mmeelewa vizuri? Hii inaeleweka. Mimi sijui, lakini chongo tu, sio kabisa hivi. Lakini kuna wenzangu na wajua hawaoni kabisa, basi niwashike mkono vichochoroni humo. Imeeleweka kinaya hiki? Imeeleweka? Al-a'waru inda al-umyani sayyiduhum, chongo kwa wasiona kabisa ndio mjanja wao. Sasa Mu'tazila katika masala haya kwamba Allahu khaliqu kulli shay'in, Mungu ni muumba wa kila kitu, wao wanakubali ni hivyo hivyo, ila wanasema matendo ya mwanadamu anaumba mwenyewe, na ndio maana anahukumiwa. Akifanya vizuri analipwa, akifanya vibaya analipwa vibaya. Mu'tazila wanasema hivyo, wanakubali Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu anaumba kila kitu, ila matendo ya mwanadamu. Mwanadamu anajiumbia mwenyewe matendo yake, wao ndio wanavyosema. Mmenielewa vizuri? Haya ni madhehebu. Kama kuna dhehebu lingine kuna al-Murji'a. Murji'a wao wanasema sio lazima kabisa kufanya, ukiamini tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah inatosha, sio lazima kuchakalika. Au wanaitwa nani? Al-Murji'a. Tusomeni Katika upande wa al-mu'taqadati, ukisoma ukikaa darasani unayakuta. Sasa tuache habari za Murjia, tuangalie Mu'tazila. Mu'tazila hawa wanasema Mungu anaumba kila kitu isipokuwa matendo ya mwanadamu anajiumbia yeye mwenyewe. Kuna mwanamke mmoja ambaye mtizamo wake ni al-Ash'ariyya. Ash'ariyya wao wanasema Mungu anaumba kila kitu mpaka matendo ya mwanadamu pia anaumba Mungu, kile anachokifanya. Umeona hapo mimi najikuna. Ash'ariyya wanasema Mwenyezi Mungu ndo ameumba hichi kitu tunachokifanya hivi. Ash'ariyya huyu katika basi akaolewa na mwanamme wa Kimu'tazila. Mu'tazila mtizamo wao Mungu anaumba kila kitu ila matendo ya mwanadamu. Ash'ariyya ambaye ni huyu mwanamke anasema mpaka matendo ya mwanadamu pia anaumba nani? Allahu Jalla Jalal, ambao ndio mtizamo wangu uliokaa hapa na wengi sana. Katika ndoa yao mwanamke huyu wamebishana na mumewe katika jambo hilo, hawakupata muwafaka, lakini ilipofika usiku walipata muwafaka. Ilipofika usiku wamelala kitandani, wakati wa jimai, bwana harusi kenda mara ya kwanza kafika, mara ya pili kafika, mara ya tatu kafika. Mama yule anamwambia twende. Mara ya nne bwana hawezi, nimechoka. Ah, wewe si unaumba mwenyewe matendo yako, umba umba tuendelee. Umenielewa? Kainuka kapiga push up, kanywa glucose, katafuta haba soda, hamna kitu, kishafika mwisho. Bwana mkubwa, endelea, si unaumba mwenyewe matendo yako, haya umba hapo. Umenielewa vizuri eh? Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli. Mwenyewe akasema kweli, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Tuko pamoja eh? Mungu anakuumbeni nyie na mnavyovifanya eh? Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Na ndio maana kuna tofauti ya ufanyaji. Mwenyezi Mungu amemuumbia kila mmoja capacity ya ufanyaji wake. Sawa? Haya. Lahu maqalidu samawati wal ard, ni zake yeye funguo za hazina za mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye funguo za hazina za mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye funguo hizo. Si kuna vitu vinaitwa hazina, treasure, eh? Hazina manake vipawa vyote, utajiri wote, kila benki ya chochote unachokiona wewe ambacho kipo hapa ulimwenguni, ufunguo wake anao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe muombe yeye. Hakuna anayemiliki funguo ya hazina ya kitu chochote, si madini, si maji, si upepo, si fedha, si afya, si ucheshi, si chochote. Lahu maqalidu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ndo anamiliki funguo zake. Sawa. Walladhina kafaru biayati llahi, ndio eh? Na wale ambao wamezikanusha alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika humul khasiruna, hao bwana ni wenye kupata hasara. Mwenyezi Mungu atukinge na kundi hili. Moja katika ukanushaji wa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kudhani na kuhakikisha kwamba funguo za hazina za mbinguni na ardhi anazo asiyekuwa Mungu. Usifikirie hivyo. Hazina zote Funguo zake anazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikilize Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibna Adama, ewe mwanadamu, la takhafanna min dhi sultani maadama sultani baqiya wa sultani la yanfadu abada. E mwanadamu, usiogope kumuogopa mbabe wa aina yoyote, sultani, mtawala, maadama sultani bakia, muda wa kuwa utawala na ubabe wangu ni wenye kubaki. Akimaanisha Allah subhanahu wa ta'ala utawala wake hauondoki. Ndio akasema wa sultani la yanfadu abada, utawala wangu na usultani wangu hauondoki. Hakuna kumpigia kura Mwenyezi Mungu kwamba kamaliza awamu yake, kwamba sasa utawala na usultani wa Mungu karibu unafikia mwisho. Wa sultani la yanfadu abada. Tuko pamoja? Akaendelea akasema, yabna adama, e mwanadamu, la takhafanna min dhiqi dunya wa khazaini mal'ana. E mwanadamu, usiogope dhiqu dunia, matatizo ya kidunia, shida za kidunia usiziogope. Katumia nuni ya taukidi, la takhafanna, kamwe usitishike na dhiki yoyote ya hapa duniani, kama watu walivyotishika na corona. Mmetishika, mmetetemeka. Mwenyewe Mungu anaunguruma hapo mwenye corona yake, kwani corona sio dhiki? Sikiza hii hadithi mpaka mwisho leo, sikiliza alafu uone faida. Tunamaliza aya yetu hiyo, lahu maqalidu samawati, ni zake yeye funguo za hazina za mbinguni na ardhini. Hapo anakuambia la takhafanna min dhiqi dunya wa khazaini mal'ana, usiogope matatizo, dhiki, ufinyu, mbengele mbengele, vurugu za kidunia, hali ya kuwa hazina zangu mal'ana zimejaa. Maanake utajiri wake ume, akasema wa khazaini la tanfadu abada, hazina zangu haziishi, hakuna siku Mwenyezi Mungu kaamka leo katoa kisha sina jamani, au anaogopa. Aliwahi kumwambia mmoja kwamba hata nikikupa au nikiwapa dunia kila unachokitaka, sawa sawa, basi mfano wake ni sawa sawa na kuchukua sindano ukaitia baharini kisha ukaitoa, inatokana nini sindano? Na kitone kidogo, na hakifiki mbali, kinarudi tena mle mle gwinji. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala na hazina zake. Mmenielewa? Akaendelea, yabna adama, we mwanadamu, khalaqtuka lilibada fala tal'ab, nimekuumba kwa ajili uniabudu usicheze. Nimekuumba ili uniabudu mimi usicheze. Niabudu bwana, usicheze. Fala tal'ab. Inaweza ikaja hoja, tatizo bwana, mimi nachelewa kuswali, siwezi kuswali kwa sababu niko bize natafuta mkate wa watoto. Raghifu ishi, Kiarabu unaitwa raghifu, raghifu ishi, mkate wa watoto. Anasema wadhamintu laka rizqaka 50,000 sana Kabla khalqi samawati wal ard fala tat'ab. Allah, msalie Mtume Muhammad. Na nimekudhaminia riziki yako, kama huwezi kuswali kwa sababu una shaka na riziki yako, nimekudhaminia riziki yako miaka 50,000 kabla sijaiumba mbingu na ardhi, sio kukuumba wewe. Fala tat'ab, usijitaabishe kutafuta riziki. Sawa sawa. Akaendelea, fawaizzati wa jalali, ameapa sasa Mwenyezi Mungu anakuja serious zaidi. Fawaizzati wa jalali, Mungu anaja akituapia sisi, lakini kaapa sasa, fawaizzati, kwa utukufu wangu, wa jalali, na ubabe wangu mimi Mungu, la in radita, ukiridhia, bima qasamtuhu laka, kwa kile nilichokugawia, arahtu qalbaka wa badanak, nitakupa kitu sijampa mtu yoyote, manake nitakupa furaha ya moyo na furaha ya kiwiliwili, wa kunta indi mamduha, na kwangu mimi utakuwa ni mheshimiwa. Maneno haya anasema nani? Nani anasema maneno hayo?
Jalla jalalu
Mwenyezi Mungu. Kaanzia fawaizzati wa jalali, na apa kwa izi yangu na jalali yangu, maana kwa ule uungu na ujalali na nguvu zangu. La in radita, ikiwa umeridhia, bima qasamtuhu laka, kwa kile nilichokugawia, nimekupa fungu lako, ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, hadha ma qasamani Allahu rabbi, hiki ndio alichonigawia Mungu. Fakanahta bihi, ukakinai kwa kitu hicho. Mungu anasema arahtu qalbaka wa badanak wa kunta indi mamduha, nitakupa furaha ya duniani, manake moyo wako utastarehe na mwili wako utastarehe, na isitoshe hayo ni mambo ya kawaida, bali kwangu mimi wewe utakuwa mheshimiwa. Tupo. Wewe unataka kuwa mheshimiwa kwa Mwenyezi Mungu au mtaani?
Allah.
Kuna simu hapa inaitwa basi ridhia, toa sauti bwana. Huyu anataka sikukuu sasa hivi. Sikukuu imefika, muona kama Imam Mursalin akasahau rakaa moja. Mlikuwa mnataka kumlaumu bure. Wapi sio huu?
Huwa ni
Umeelewa vizuri? Tuko pamoja?
hapo somo kazi
Wakati huu sio mzuri, zimeni simu hizo. Tumefika wapi? Kwamba ukiridhia kile ambacho kakupa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakutia raha ya moyo, na hiyo ndio raha kubwa. Watu wengi wenye kuridhika na walichopewa na Mwenyezi Mungu kamwe hawapati ugonjwa wa moyo. Upati stress, upati uwi. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema arahtu qalbaka wa badanak. Arahtu,
qalbaka wa badana.
tumeyasema sana masala haya mwaka huu, ndio Allah anasema wa illam tarda. Sikiliza hapo sasa uone dunia ya sasa ilivyo, ni kipengele hicho anachosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulia sasa. Wa illam tarda bima qasamtuhu laka sallatu alayka ad-dunya
Allahu akbar.
raqdha al-wuhushi fil bariya thumma la yakunu laka minha illa ma qasamtuhu laka. Msalieni Mtume Muhammad. Anasema na kamwe usiporidhika na kifungu nilichokugawia kwamba hiki ndiyo chako, ukataka cha mwenzio, wewe wako ni wa 10,000, ukasema mimi nataka kila siku nipate milioni 1, wacha niende mbio. Mungu anasema sallatu alaika dunia, nitakusalitisha na hii dunia raqdha alwuhushi fil baria, utakwenda mbio kama wanavyokwenda wanyama porini. Tizama zile channel zinazoelezea wanyama wanavyotafunana.
Nyumbu Allahu
Unamjua yule nyumbu anavyokwenda mbio?
Mwenyezi Mungu anasema kama hujaridhia na kupa ngapi unataka kile, hujajitizama hujajitambua katika jambo hilo, nitakusalitisha, maanake nitakubebesha dunia hii, utaiona unaiweza, kumbe iwezi, utakwenda mbio kama wanavyokwenda nyumbu na simba na chita wanavyofukuzana kule porini, vurugu, vumbi. Thumma la yakunu laka minha, kisha hupati chochote katika hiyo dunia, illa bima qasamtuhu laka, isipokuwa kile kile nilichokuandikia upate.
Naam. Hii za
Nimenielewa? Umeelewa vizuri? Nani anasema maneno hayo?
Jalla jalaluhu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Inatisha kidogo. Akasema wa kunta indi madhumuma, na kwangu mimi utakuwa mshenzi mmoja tu hivi. Utakwenda raqbal wuhushi fil bariya wa kunta indi, alafu kwangu mimi utakuwa mshenzi, una maana yote. Chakutesa sana, na ukija kwangu kabali, na ushapoteza muda. Juu uko wewe, chini uko wewe, hupatikani. Leo uko Lushoto, kesho uko Songea, kesho kutwa uko China, kesho nini? Wa kunta indi madhumuman. Maneno haya sisemi mimi, namnukuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeiona dunia tuliokuwa nayo, misikiti mitupu, unafikiri watu hakuna? Ile ndio raqbal wuhushi fil bariya. Watu wamepigwa na dunia, taslifu dunia, wanakwenda mbio kama wanavyokwenda chita na punda maporini, na hawapati isipokuwa kile kile ambacho Mungu amewaandikia, kisha wanakuwa madhulumu inda Allah wal iyad billah. Sikiliza mbele, anamaliza anasema, yabna adama, mwanadamu wewe, khalaqtu samawati wal arda, mimi ndio niliumba mbingu na ardhi, walam a'ya bi khalqihinna, na sijachoka kwa kuumba mbingu na ardhi, sijakuwa taabani. Ayainu li raghifu ishin asuquhu ilaik, kitakuja kunichokesha mimi mkate wa siku moja tu ambao nakuletea wewe.
Sawa.
Mungu huyo, Allahu akbar.
Jalla jalaluhu.
Nani anasema nimeumba mbingu na ardhi, nimeziumba mwenyewe fi sitati ayamin, katika siku tena nimepanga tu ziwe siku sita, kwa hivyo anavyojua yeye. Lakini idha arada shay'an an yakula lahu, Mungu akitaka kitu anakiambia kuwa, kinakuwa. Hii habari ya kupanga siku sita nitafute, nitakwambia kwa nini siku sita. Kwa nini siku? Mungu anahitaji siku sita. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo lake Mungu akitaka kitu anakiambia tukua, kinakuwa. Mbona siku sita? Nitafute. Anasema khalaqtu samawati wal arda, nimeumba mbingu zote saba na ardhi zote saba, walam a'ya bi khalqihinna, na sijachoka mimi kuumba mbingu na eti niko hoi, nimeumba mbingu niko taabani. Kama wewe kutengeza dirisha tu hutaki hata upigiwe hodi, unatoka kulima nini, unalala hata ujifuniki, unalala na viatu vyako, kisa unatoka shamba. Hiyo ardhi yenyewe yako. Mungu anasema nimeumba mbingu na hilo shamba lako na kila kitu, wala a'ya bi khalqihinna. Ayaini raghifu ishin asuquhu ilaika, utakuja kunishinda mimi unichoshe mkate. Kwani wewe unakula mikate mingapi kwa siku? Hata kama ukiwa hata ukiwa na matumbo sita ndio nini? Mwisho akasema fabi'izzati wa jalali ya ibn adam ana uhibbuk, mwanadamu mimi nakupenda, wa kun li muhibban, na wewe nipende. Ndio hadithi hii inaisha hapo, hadithi al-Qudsi.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anakutangazia ufanyeje kwake.
Upendo.
Ana laka muhibbu, ana laka katika riwaya nyingine inni laka muhibbu, mwanadamu mimi nakupenda sana wewe, basi wa kun li muhibban, na wewe nipende. Nani asitaka kupendwa na Mungu? Basi ukitaka kupendwa na Mungu mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na vipi kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kuyaendea yale anakuambia yaende, na haya yaache yaache tu.
Utakuwa wewe muhibu, ndio wali. Ana laka muhibu, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo tumeileta hadithi al-Qudsi hii leo kumalizia darasa hii kwa sababu ya kipande hiki, Allahu khaliqu kulli shay'in, umeelewa? Alafu mbele akasema lahu maqalidu samawati wal ardh. Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim, ndefu sana, na ikata huku mwisho kuunganisha na maudhui haya ili tuendelee na ratiba nyingine. Anasema inna mafatiha al-ardh, au katika riwaya nyingine akasema inna mafatiha khazaini al-ardhi indi, hizo funguo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za hazina amezipitisha kwangu. Amezipitisha? Yaani ukizitaka zile funguo za hazina za ardhi mpende Mtume Muhammad. Wa ana la akhafu an tushriku ba'di, na anasema nakwambieni ukweli, mimi sichelei kwamba nyie mtakuja kuwa mushirikina baada yangu mimi. Mtume hakutuogopea kwamba sisi tutaingia katika ushirikina. Na ukiona mtu anaogopea watu sana ushirikina, mwambie huyo hukumuelewa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwamba ushirikina umma wake kuingia ni tabu sana. Sasa mimi sichelei kwamba mtakuja kuwa mshirikina nyie, ikitokea ni rahisi kurudi. Anasema mimi siogopi kwamba nyie mtakuwa, lakini anasema bal inni akhafu an tunafisuha. Sawa? Anasema mimi ninachoogopa nyinyi, hizi hazina hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni kupitia mimi, mtakuwa nazo, kisha mtashindana katika hizi, mtatoka nje ya mstari. Hii ndio hofu ya Mtume Muhammad. Hofu yake kwetu sisi sio ushirikina, hofu yake sisi kusalitishwa na dunia. Mmemwelewa Mtume anavyokupendeni na anavyokujueni? Anajua kabisa kwamba ni tabu wewe kuwa mshirikina, kuabudu gogo, kuabudu Mungu mwingine, kuabudu kinyemkera. Ikitokea ni nadra wa nawadiru la hukma alayhi. Lakini hofu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni nini? Dunia. Huyu katokea huku na bodaboda, huyu katokea huku na uba, yule katokea pale na guta mzinga, wanakufa. Mtume hii kaogopa hii. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kumbe tunapopeana dawa kama hizi na kufundishana, tuambiene sana kupunguza spidi kuikimbilia dunia, kwa sababu hofu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo hapo, na imetupata kweli bwana, imetupata bwana. Tunashindana kuhusu dunia. Unaweza kumuona mtu shekhe kabisa, mtu mkubwa, ukimwona yeye anaambia watu sio mshirikina, sio mshirikina, hiyo shirki hiyo, lakini nenda nyumbani kwake uone, nenda nyumbani kwake uone, tuona ni mtu wa kidunia kamili, shirki hana, lakini ana Prado 9, ana V8, ana Chevrolet, ana nyumba kila siku anajenga majumba mengine tu, kukaa anakaa moja na haijazi isipokuwa chumba kimoja, na akijazi isipokuwa kitanda cha sita sita, pia anakaa pembeni kule, lakini ana magorofa 50. Hawai yeye, hawai nini? Taslifu dunia. Lakini akija hapa, la tushiriku billah, sawa tumshirikishe, lakini wewe umenasa, wewe dunia imekunasa. Kipindi kama hiki basi watu wamefunga, hawana cha kufuturu, hawana sikukuu, yeye ana mapesa, hataki kuwapa watu. Kwa sababu nini? Ule woga wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu umempata na amenasa kweli. Kila siku anatafuta sababu tu. Ya jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatupenda sana. Haya maqalid alikuwa anasema Mwenyezi Mungu lahu maqalidu samawati wal ardi, Mtume anasema mafatihi zake ninazomia. Na hapa nilipo anasema nachungulia haudhi yangu, yani nina vitu vingi mimi, Pia nina haudhu. Unajua haudhu ya Mtume ni kile kisima ambacho kila mtu atataka anywe siku ya Kiyama wakati wa jua kali. Hakuna maji isipokuwa kisima cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile kwa lugha nyingine wafasiri wanaita al-Kauthar. Inna a'tainaka katika baadhi ya tafsiri kwamba hakika sisi tumekupa kisima kile kiko kwa kile cha Mtume, haudhul maurudi, haudhul maurud, ile anacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama watu ndimi zinawatoka, makoo yanakauka, wanataka kunywa maji, hakuna maji isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima uwe mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakunywa. Na namna ya kunywa yale maji, dunia isikutetemeshe, isikupeleke mbio. Lazima ufanye kazi, lazima utafute pesa, lazima, lakini isiwe ndio jaziba yako na muntaha wako na lengo lako ni dunia. Ni dunia, kitu kinapita hiki. Mtu mmoja anasema, namaliza tafsiri leo, nimesema tuseme sana Anasema bora kufa, bora kwa lengo la kuishi kuliko kuishi kwa lengo la kufa. Bora ufe kwa lengo la, lakini usiishi kwa lengo la kufa. Hii nakuachieni, inshallah itawasaidia katika maisha yenu ya baadaye. Itakusaidia sana hii. Kwa sababu watu wengi sisi tunakufa tunaishi kwa lengo la kufa. Unamuona kabisa mtu unaongea naye A mpaka Z, maneno yake yote, huyu anafanyaje? Anaishi kwa lengo la kufa. Huyu afi kwa lengo la kuishi. Mmeandika hiyo? Unaweza usiipate popote. Ni vipi kuishi kwa lengo la kufa? Ni kufanya mambo yako yote kwa lengo la akhera. Hata kama unaitafuta hiyo dunia ukaipata, lakini dunia ile iwe kwa ajili ya watu ya akhera. Na ndio watu wa zamani walikuwa hivyo. Utakuta mtu ana nyumba 50, lakini yeye anakaa nyumba moja tu, 49 zote kazitoa wakfu. Umeelewa? Yeye hakuwa dhanini, anaitoa nafsi yake kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Tajudu bin nafsi wa anta dhaninu biha waljudu bin nafsi aqsa ghayati ljudi. Anasema itoe sadaka nafsi yako ilhali unaitaka, kwa sababu hakuna mtu asiyojitaka, hakuna mtu asiyoitaka nafsi yake. Kila unaimuona anaitaka nafsi yake maskini, lakini itoe hivyo hivyo kwa lengo la akhera. Kuna mtu kiti hiki hawezi kukaa akayasema haya ndani ya siku 20 na ngapi hizo zote hawezi, isipokuwa utanipa bei gani? Unanilipa. Ukishalipa si unakula, alafu unaenda kule kunaitwa maliwatoni, hii hata kizungu toilet ni chooni tu kule. Alafu hata ukinunua suti itachakaa, lakini vaa misuti ya akhera, piga juba lako, miwani ya akhera. Tajudu bin nafsi wa anta dhaninu biha waljudu bin nafsi aqsa ghayati aljudi. Anasema itoe sadaka nafsi yako ilhali wewe unaitaka sana nafsi yako. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuitoa sadaka nafsi yako kwa ajili ya watu wengine ndiyo bora ya sadaka. Leo niliwaona baadhi ya vijana na wanafunzi wangu, niliwaambia kinachotumika ndio kinachobariki. Kama kitu kinatumika ndiyo kinacho kutumika ni nini? Ni kwamba ukiwa nacho tumia na wenzio, ndio utapata baraka. Ilmu tumia na wenzio, fikra tumia na wenzio, mipango tumia na wenzio, michongo wape wenzio. Kuna mtu anakuwa na madili, Kiswahili inaitwa nini? Michongo peke yake, dili ya toi, kang'ang'ana ngenje ngenje. Kuna watu Mungu amewapa khutba, wajuzi wa vipawa wa kugundua wapi tukifanya nini tunapata nini. Wapo, mimi nawajua wapo, lakini mpaka akikwambia bwana hivi wafanye kazi, basi hata madalali cheki wanafanya na uchovu. Nyumba anazokuwa nazo zake tatu peke yake.
Inaita nyingine hiyo dalali, hiyo simu ya dalali hiyo. Mmenielewa vizuri? Kinachobariki ni kile kinachotumika sana. Na hii ndio maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi naumba hapa duniani namleta khalifa. Wewe tafsiri yako ikiwa finyu utasema khalifa, lakini tafsiri ya khalifa ni disputer. Do you know what the meaning of disputer? Unajua maana yake? Anaitwa nani dispute? Ni yule mwenye kusambaza. Mungu anasema namuumba msambazaji, ndio wewe. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe uwe nani? Msambazaji wa vipawa na neema zake, vitapitia kwako. Una dispute kama ile dispute ya kwenye gari, basi utabariki tu. Mnanielewa? Sijui napiga kelele eh? Inni ja'ilun fil ardi, hiyo ndo maana yake. Kibaki khalifa khalifa khalifa, utoki na kuumba. Mungu anasema namuumba huyu ni distributor. Na ukifanya kazi ya distributor katika vipawa alivyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baraka yake haichukuliki. Kila mwaka we mtamu, hurudi nyuma. Kila sekunde we ni mwingine, kwa sababu moyo wako umejua kwamba mimi ni khalifa wa Allah katika viumbe vyake kwa nilichokuwa nacho. Mmenielewa? Mnatakiwa mjue habari hii na mchangamkie, ndio nafasi yenu hiyo. Ndio maana ya Mungu kusema mimi nakupendeni, inni laka muhib, wa kulli muhibban, mimi nakupenda. Nakupeni mfano wa kwamba kinachotumika ndio kinacho. Mnamjua mbuzi? Mnamjua mbwa? Hawa wanyama wawili tunakupeni faida, mbuzi na nani? Mursalina huyu kwao anafuga hivi mbwa ne mbuzi anazaa watoto wangapi? Hajui. Nani anajua mbuzi mimba yake na watoto wangapi? Mmoja au wawili. Mbuzi hazai zaidi ya watoto wawili sana, mmoja ndio kapigwa mimba na babu mbuzi beberu, anatembea nayo mtoto huyu, wakitoka wawili mapacha. Haya, tunakwenda Iringa sasa, wale wakazi wa Iringa. Mbwa anazaa watoto wangapi? Mpaka 11. Mimba moja ya mbwa inatoa watoto 7 mpaka 11, kama mlikuwa mjui. Sawa sawa. Na kuulizeni, ukitembea mitaani, kundi unalowaona ni kundi la mbuzi au la mbwa? Kwa nini usiwaone mbwa? Kwa sababu aliwi, hatumiki. Lakini kwa vile mbuzi mabucha, ukienda sokoni mabucha mbuzi, ukienda Kariakoo mabucha mbuzi, ukienda kwenu Vingunguti mabucha, ndio unashangaa nikazaliwa mtoto mmoja tu, lakini mbona mbuzi wengi? Kwa sababu wanabariki, kwa vile wanatumika. Jueni habari hii. Unaona mwenyewe unahifadhi, kumbe ndio unapunguza. Toa na wenzio ulichokuwa nacho uone mfano wake. Je, tumeelewana? Nimependa leo tumalize darasa yetu kwa aya hii, lahu maqalidu samawati, Mwenyezi Mungu ndio mwenye hazina za mbinguni na ardhini. Ukiondoka hapa mwaka huu, yale yote yale yajaze katika hilo kwamba Mungu ndio mwenye hazina za mbingu na ardhini, na wewe ni nani? Ni distributor wake. Chukua kitu hiki kitakusaidia katika maisha yako ya baadaye yote, wewe na watoto wako na ndugu zako, na kila unayemuona usimfiche hilo. Ukimficha hujakuwa khalifa. Mwambie brother, you are distributor, so you have to distribute what you have in your hand. Mnaniona niko ovyo ovyo? Mmechelewa, niko vizuri sana. Mmenielewa vizuri eh? Mako sasa yule imamu bwana hana lolote. We bwana, we bwana, muogope Mungu bwana wewe. Muogope Mungu. Inshallah darasa yetu ya tafsiri tutamalizia hapo. Wamenisomesha wazee hao. Wamekusudia kunisomesha. Mwenyezi Mungu awabariki. Mzee huyu alikaa Kimkilindo Mara, mmoja katika maami zangu. Umeona tunafanana fanana. Ana mambo yake tu mbishi mbishi, lakini akanisaidia sana. Na yeye ndio sababu ya mimi kuwa imamu hapa. Alikuwa ananifuata kule, anambia mimi nimekusomesha, njoo uswalishe, wewe ndio imamu.
Mzee Ali Kasim. Mwenyezi Mungu ambariki, ampe umri mrefu inshallah, mambo yake amtengenezee,
Amfurahishe.
amfurahishe duniani na akhera. Sasa ndugu zangu, tusomeni milango miwili hapa. Nina wasomaji leo, Mmanga kaja, lakini naye Amdani. Ziacheni tu hizo simu hapo, ziacheni. Hayo yote acha aingie sasa. Hazina Mtume sasa ndo anakuja. Yeye ndio mwenye mafatihu eh. Mbona unataka kumtoa? Yeye ndio mwenye mafatihu. Kuna watu wengine wanagombana na huyu eh. Unagombana na Mtume bwana, umefeli. Haya. Tunaanza na Rabbi swali kama kawaida, kama tuko maulidini vile. Sawa sawa. Kwa njia fupi, Daudi njoo. Asante bwana. Haya haya. Haraka haraka, time imekwenda.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. سيدنا محمد اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Maliza maliza.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك.
فلقد مدحت قصيدتي بمحمد.
Mswalie Mtume Muhammad.
محمدا بقصيدتي.
Ingekuwa hatukufanya hivi, basi kama tulivyoona leo katika aya yetu ya mwisho, yeye ndio mwenye mafatihi. Umesikia huyu anaposema, kijana anasema fa idha madahtu Muhammadan bi qasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammadin. Huyu kijana anasema nikimsifu Muhammad kwa kasida yangu, ndio nimeisifu kasida yangu kwa Muhammad. Akasema sharafu lisani bidhikri Ahmad sayyid, utukufu wa ulimi wangu, utukufu ni kwa sababu ya kumtaja Mtume Muhammad. Akasema fabidhikrihi, kwa kumtaja yeye, nukfal humuma, ndio tunaondoshewa tabu, makorona, njaa. Fabidhikrihi nukfal humuma. Watu wanapata dhiki hawamtaji Mtume Muhammad. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Sasa tunafunga kabisa, tunasoma Ikhlas 11. Sawa sawa, kama tulivyosema mwanzo, weka chini. Kila yule ambaye yuko katika tumbo la ardhi zimfikie. Kila yule ambaye Mwenyezi Mungu kashaichukua roho yake na anasubiri hukumu yake, Mwenyezi Mungu imfanyaje? Zimfikie. Leo nilikuwa naongea mtu mmoja, sikilizeni kizungumzi, nikimwambia, aliniambia Walidi, kwa nini wewe hukufunga darasa na watu wengi wamefunga madarasa kipindi hichi cha makorona na nini? Mimi nikamwambia korona ni ugonjwa lakini si mkubwa. Korona lakini si mkubwa. Nikamwambia nitakupa dalili moja. Ugonjwa mkubwa, ugonjwa dalili yake ni kwamba kila familia atakufa mtu. Uongo? Hivi kuna familia haikuumwa, hakuna mtu aliyokufa kwa ukimwi? Familia gani ambayo imenusurika na gonjwa la ukimwi? Kama mtu yupo anyoshe kidole. Kila familia ukifuatilia watu wanaficha tu, lakini mtu kenda na ngoma. Hivi kuna familia ambayo haijaumwa na ugonjwa wa sukari? Ipo? TB?